Akampa Ivona karanga,
Nani amempa Ivona karanga?
Anko Kipara, akanivuta, akanilaza,
Mhm. Mhm. Mhm.
akanivua, akafunga madirisha yote, akanivua chupi kwenye gari,
Mhm. Mhm.
akaniingizia kitu yake, nikalala nikaamka,
Mhm. Mm.
akanivuta, akanimulika na tochi, akasema kisema atakatakata vipande vingine atupe porini.
Mm. Mm.
Msichana mdogo mwenye umri wa miaka 3 anadaiwa kubakwa na dereva wa gari la shule aliyekuwa na jukumu la kumrudisha nyumbani mara baada ya masomo. Kwa mujibu wa simulizi ya bibi wa mtoto huyo, tukio hilo la kinyama lilitokea ndani ya gari la shule wakati dereva huyo alipokuwa akimrejesha mjukuu wake nyumbani. Bibi huyo anasema kwamba baada ya kumtendea kitendo hicho cha kikatili, dereva huyo alimtishia mtoto huyo kwa kumwambia kwamba angemkata vipande kwa mapanga na kutupa nyama zake porini iwapo angejaribu kusema ukweli kwa mtu yoyote. Kwa uchungu mkubwa, bibi huyo ameeleza kuwa hadi sasa haki haijatendeka. Anasema kuwa kesi hiyo bado haijapata mwelekeo wowote wa kisheria licha ya uzito wa tukio hilo. Kwa mujibu wake, mtuhumiwa hajakamatwa na badala yake amewekewa mawakili wa kumtetea, jambo ambalo limezidi kuzua maswali ya hofu juu ya usalama wa mtoto huyo na uaminifu wa mfumo wa haki.
Silvia Joseph Linga au mama wa warembo wawili. Mtoto ni baby ana miaka, alikuwa na miaka 3 na miezi 10. Mwaka jana mwezi wa 10 nikaamka asubuhi nikamwandalia mtoto saa 1:15, saa 1:30 wanachukuliwa katika kituo ambacho kiko karibia na nyumbani tu barabarani kama mlivyotokea. Nikampeleka, kuna gari ya shule basi skuli inakuja kumchukua. Nikaenda nikamkabidhi, kuna dereva anayemchukua mtoto akiwa na mwalimu. Nikawakabidhi mtoto asubuhi pamoja na mtoto wa jirani yangu, huwa wanachukuliwa wote hapo barabarani. Na huwa tunawakabidhi, na saa ya kurudisha lazima watukabidhi mkononi. Siku hiyo wakaondoka, wameenda shule, wakachelewa kurudi. Walivyochelewa kurudi, mimi niliwahi barabarani saa 10:10 ndo analetwa. Nimekaa barabarani mpaka kwenye saa 10:20 mwenzangu akaja, ambapo ni mama wa Ivona, mtoto anayeitwa Ivona ambaye wanasoma naye bebi. Mama yake alivyokuja, mimi na mgonjwa hapa, nikamwambia nawahi nyumbani, nimeacha gesi wazi, kwa hiyo wewe endelea kusubiri watoto. Akaniambia sawa mama, maana akishakuja mmoja tunamwacha mmoja akisubiri watoto, mwingine anaweza akaendelea tu na shughuli zake, wanaletwa wote na ni jirani hapa hapa. Niko nyumbani, akanipigia simu akaniambia, mbona saa zimeenda mama, watoto hawaji, hebu mpigie yule dereva simu, muulize watoto wako wapi. Basi nikampigia dereva simu. Dereva akaniambia watoto wako na yule dereva mwingine mzee, mimi leo siko nao. Nikaambia naomba namba yake, akaniambia naona ngoja nimpigie. Akampigia. Alivyompigia nimekaa sikupata majibu. Nikampigia dereva mdogo, nikamuuliza dereva, mbona wewe watoto hawaji? Akasema mama, nimeshawapigia, watoto wako njiani wanakaribia. Tumekaa mpaka saa 12 kasoro kama dakika 25. Ni saa 10 ikifika na dakika 20, labda saa 10:30 lazima wawe hapa. Saa 10:20 wanakuwa hapa. Nikawa nimempigia huyu mama Ivona, nikamwambia watoto wanakuja. Yule mama akasubiri, akaona hawajaja, akaniambia nakuomba, ni mtoto wangu yule, sio mama, kwa sababu huyo mtoto ni mtoto wake wa pili. Basi akaniambia mimi naondoka naenda kazini, ni mwanajeshi, naondoka naenda kazini, kwa maana hiyo naomba uje tena huku barabarani mama, uje uangalie watoto. Basi mimi nikamwambia sawa mwanangu, nikatoka. Nilivyotoka, nimetoka tu hii hapo barabarani kidogo hapo, na yeye akatokea kwake ni upande huo, hizo nyumba mmeona hapo. Mtoto wake msichana wake akatokea huko, tukakutana kama njia panda.
Akasema dada kanipigia nikapokee watoto, na mimi nikamwambia yeye, na mimi hivyo hivyo kanipigia, watoto wamechelewa kweli, hatujui ni sababu gani. Basi tukaondoka. Wakati tuko njiani kidogo tukakutana na huyu mama Ivona anarudi kwa ajili ya kazini. Tumetembea, tumefika karibia tu hata nitawaonyesha. Basi tukamwona yule dereva amekuja, hiyo ni saa 12 kasoro dakika 10. Mkubwa babu anaitwa, wanamuita Anko Kipara, watoto wanamjua kwa Anko Kipara, Anko Kipara maarufu ni Anko Kipara. Basi nikamuona amekuja, nilikuwa sijamzoea sana machoni huyo babu. Nikaona amekuja, wakapaki gari. Huyu mwenzangu alikuwa ametangulia kidogo, huyu mtoto ambaye tulienda naye alikuwa ametangulia kidogo. Yule baba akaja akasimamisha gari akapaki sehemu hivi akaziba hii barabara ya kwetu kabisa vizuri, akaiblock, akatoa watoto kwenye gari haraka haraka, akawashusha, akaingia kwenye gari akakimbia. Tukashangaa kwa nini huyu babu leo, huyu dereva leo hatukabidhi watoto, anaacha watoto wadogo hivi barabarani, na kwa kawaida tunakabidhiwa mkononi. Sikupata majibu. Tukaja na watoto, tukafika nyumbani, mwenzake akaenda kwake na sisi tukaja hapa kwetu. Kama mnavyoona nikishakuja nafunga, huwa hakuna mtu kutoka kuingia, lazima nijue ni nani. Nilivyomfikisha nikampa matunda, nikamnawisha mikono, maana sikuweza kumwogesha, maana saa zilikuwa zimeenda sana. Nikampa matunda, akala kidogo akashindwa, akaniambia naenda kulala. Akaenda kulala. Kwenye saa 2 hivi ameamka. Namwamsha sasa ale chakula, nimwandalie vizuri ili kwa ajili ya chakula cha jioni cha usiku. Akaingia bafuni. Alivyoingia chooni sasa, alivyoingia chooni kidogo alijisaidia haja ndogo. Nikasikia analalamika. Wakati nimeenda nataka kumtawaza akapiga kelele. Nikamuuliza kuna nini Priti, mbona unapiga kelele huku? Akaniambia siwezi kusema. Nikamtoa. Nilivyomtoa nikamleta kwenye kiti, nikamwangalia vizuri, sehemu ni nzuri, nikamwangalia. Nikakuta kuna uchafu wa uumeni kwa mwanaume. Mimi ni mtu mzima nashindwa kutamka, nyinyi ni watoto. Nikakuta yale mauchafu yamejazana huko, mtoto amechubuka sehemu yote ile asiri mpaka sehemu ile ya haja kubwa, amemchubua chubua kwenye mashavu kule, na ndani shimo limetanuka sana. Nilikuwa sijamtawaza. Basi nilikuwa na mamangu hapo ndani, mzee lakini sio mzee sana. Basi nikampigia mwalimu kwanza, nikampigia Mama Ivona, nikamwambia Mama Ivona, mtoto ameshabakwa, yuko mauchafu kila kitu, na wamechelewa hivyo kweli, mtoto kaja amebakwa. Basi Mama Ivona nikamwambia angalieni na huyo wa kwenu, maana huyu wa kwangu si salama. Akaenda akapiga simu, maana alikuwa kazini. Alipopiga simu wakamkagua kwao, bado wakanirudia wakaniambia huyu yuko vizuri, hana shida. Basi tukawa tumeachia hapo mimi na huyo mama. Nikampigia mwalimu wa shule. Mwalimu wa shule nikamwambia yule wa asubuhi niliyomkabidhi, mbona mtoto kaja ameumizwa kiasi hicho sehemu za siri, amebakwa, amefanyiwa ukatili mkubwa sana. Huu ukatili ni mkubwa sana. Asante, mtoto wa miaka 3 na miezi 10.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.